Linalosema kumpenda Mungu. Mungu. Somo linalosema kumpenda Mungu. Naomba nianze kidogo na mfano. Naomba mzee wa kanisa usogee hapa kidogo. Scholastica Bendi, nina shida, ninahitaji unisaidie maombi. Ninahitaji unisaidie maombi kwa wiki moja. Nina shida sana, ninahitaji maombi yako.
Sawa mama, nitafanya hivyo sababu ninakupenda
Sawa, utakuja mapema?
sana, nitawahi mama.
Haya, naomba nisikutafute basi, uje mapema.
Sawa, hamna shida.
Scholastica Bendi, mimi nina shida, ninahitaji maombi yako. Ninaomba unisaidie. Tuje tukae hapa kanisani tuombe. Naomba saa 4 uje basi tuje tuombe. Sasa saa 4 imefika. Skola ndio amekuja kwenye maombi. Karibu sana. Joni umekuja kuomba. Wewe tuendelee na maombi. Umekuja kwenye maombi.
Hapana,
Kuna shida gani tena?
nimepata dharura hapa, nilikuwa nitoke niende sehemu mara moja.
Kwa nini sasa tunakubaliana tunaomba jamani? Shida yangu ni kubwa.
Sawa, pamoja na shida, lakini Mungu anakusaidia. Kwani mpaka na mimi niombe mama?
Jamani Joni. Wewe unaniomba unanipa sasa ndio hivyo tena. Basi Scholastica tuendelee na maombi. Jamani Joni, nina shida ya shilingi 2000. Naomba unisaidie 2000.
2000 kabisa sina, lakini nakupenda mama, ila hela hapa sina mama, ila upendo wenyewe upo. Nakupenda sana mama.
Scholastica, naomba unisaidie 2000. Utanipatia. Niletee basi 2000 sasa. Joni, naomba uje ufanye usafi kanisani. Kanisa limekuwa chafu sana.
Sawa sawa, nitakuja kama nitapata nafasi.
Asante sana Scholastica. Scholastica, naomba uje ufanye usafi kanisani. Kanisa limekuwa chafu sana. Naomba mkakae. Bwana Yesu asifiwe. Anayenipenda hapa ni yupi? Scholastica Bendi. Scholastica Joni anasema ananipenda sana, lakini kila ninachomwambia hafanyi. Lakini na kila nilichomwambia amekifanya. Haleluya. Ndivyo ambavyo tunatakiwa kumpenda Mungu. Haleluya. Kuna watu wengine wanasema kwamba ninampenda sana Mungu. Anakuwa kila wakati anamwambia Mungu nakupenda Baba. Baba nakupenda. Lakini Mungu anachomwambia hafanyi, atakuwa na sababu kila wakati. Ndio maana John, yaani kila wakati ni sababu, mara leo nitakwenda hapa, leo nitakwenda hapa. Lakini anasema ananipenda. Hebu angalia huo upendo. Pana upendo hapa. Lakini ananiambia. Haleluya. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 16.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 16. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki.
Amen. Biblia inasema kwa hivi ni kuagizavyo leo, ni kuagizavyo.
Njia, yaani ni agizo. Hili ni nini? Kumpenda Mungu ni agizo la Mungu, ameagiza. Tukiangalia kitabu cha Marko, mfungua kitabu cha Marko 12:28 mpaka 30.
Marko 12. Marko 12
12:28 mpaka 30.
28 mpaka 30. Marko sura ya 12 na 8 hadi 30. Biblia inasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Haleluya. Kristo. Hapa wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa wakati wanatoka katika nchi ya utumwa, Bwana anawapeleka katika ile nchi ambayo aliwaahidi, lakini akawaambia mtakapofika huko, cha kwanza, amri ya kwanza ninayowapa ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Anasema hii ni amri, sio ombi. Mtu anapokuambia kwamba hii ni amri, ni kwamba sio ombi, ni amri. Anapokuambia hii, anapokuambia na kuagiza, hapo pekee anasema hili ni agizo, ni agizo ambalo amelitoa Mungu, ambalo sio kwamba yani unatakiwa uamue kumpenda Mungu. Ukishaamua kuja kwa Kristo, kumpenda Mungu sio ombi. Hii ni amri ambayo tunasema ni amri ya kwanza ambayo Mungu ameiweka kwamba kumpenda. Yaani unapoamua kutoa mguu wako, unasema leo nimeamua kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amri ya kwanza, cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kumpenda Mungu. Ndicho anachokisema hapa. Sio kumpenda tu, anasema umpende kwa moyo wako wote, umpende kwa akili zako, kwa roho yako yote na akili na nguvu zako. Ndicho ambacho Mungu alitoa agizo hapa. Ombi mtu unaweza usifanye. Hilo ni ombi. Ambia fulani, naomba unisaidie. Anaweza asifanye kwa sababu hilo ni ombi. Lakini mtu anapokuambia hili ni agizo, hili ni agizo limetoka juu. Hilo agizo usipolifanya agizo, lazima kutakuwa na matokeo ambayo sio mazuri. Inapotokea amri, huwa panaandikwa amri, hakuna ruhusa ya kupita hapa. Vipi ukipita pale? Lazima utakutana na mkono wa sheria, lazima utakamatwa kwamba ni amri, huruhusiwi kupita hapa, au ni agizo, huruhusiwi kupita hapa. Kwa hiyo hili ni agizo la Mungu kwa kila anayemwamini, kwa kila aaminie, ni lazima kumpenda Mungu. Hili ni sio ombi. Nasema ombi unaweza ukafanya, lakini wewe ambaye umeamua sasa, unajua unapoamua kwamba nimeamua kumfuata Kristo, lazima uangalie Mungu anataka, anasema umpende yeye. Haleluya. Siri ya kumpenda Mungu iko kwenye neno lake. Siri ya kumpenda Mungu iko kwenye neno. Neno la Mungu lina kila kitu. Ukitaka umpende Mungu, lazima ulipende na neno lake. Tuangalie kitabu kile cha Yohana 14, Yohana 14:23. Yohana 14:23.
Yohana sura ya 14
14:23.
23. Yohana sura ya 14 Mstari wa 23 inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Amina. Na hapa Mungu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu anayempenda Mungu analishika neno lake. Naye anasema na Baba atampenda kwa sababu amelipenda neno. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, unalipenda na neno lake, utalishika neno lake, utafanya yale ambayo neno la Mungu linasema, kwa sababu unampenda Mungu. Ukisema kwamba unampenda Mungu na neno lake hulipendi, unajidanganya. Haleluya. Maana Biblia inasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kumbe neno ni Mungu. Kama wewe unasema ya kwamba nampenda Mungu, lakini neno hulipendi, bado, haleluya, bado hujapenda. Hapo unajisemea ni maneno, kwa sababu huwezi ukasema unampenda Mungu wakati neno hulipendi, wakati neno ndio Mungu mwenyewe. Na Biblia inasema neno ndio nani? Ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapolipenda lile neno na kulishika kile kilichomo mle ndani ya neno na kukifanya kwa bidii kile kilichoandikwa kwenye ile neno. Unapolipenda neno, anasema unapolipenda Mungu, unapopenda yeye, lazima upende na vitu vyake ambalo ni neno lake na vile vitu alivyoagiza. Kuna maagizo mengi ambayo yako kwenye neno, lazima na hayo uyapende na kuyafanya. Tuangalie kitabu cha Yohana tena hiyo Yohana 14:21, rudi nyuma kidogo.
Yohana 14:21, Biblia inasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Haleluya. Yeye anasema kwamba yeye aliye na amri zangu, yeye aliye na amri zangu, yaani yeye aliye na neno la Mungu ambalo liko ndani, aliye nazo, yeye anasema na kuzishika na kushika yale ambayo Mungu anayasema. Anasema kwamba yeye ndiye anayenipenda. Kwa hiyo kumbe tunapozishika amri za Mungu, tunapofanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, ndio unampenda Mungu. Lakini ukisema kwamba unampenda Mungu lakini yale anayosema huyashiki, unakuwa bado. Maana anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Kwa hiyo kumbe kama una neno la Mungu, yale maagizo ya Mungu aliyoweka kule, ameagiza kwamba ufanye hili, ufanye hili, na unayafanya, wewe ndiye unayempenda Mungu. Lakini yule ambaye anasema kwamba ninakupenda Baba, lakini hafanyi yale ambayo Mungu anataka afanye, yeye anasema yeye hampendi. Yaani iko wazi kabisa. Unaweza kuwa unasema kwamba nampenda Mungu, unasema jamani, mimi nampenda Mungu sana, yaani nampenda mno, lakini hebu jipime, angalia, kweli unafuata maagizo ya Mungu? Unasema nampenda Mungu, unafuata yale ambayo Mungu amekuagiza? Mungu anasema na wewe kuna kazi nyingi anakutuma, unafuata? Yeye anasema yule ambaye anazishika amri zangu na kuzifanya, yeye ndiye anayenipenda, wala si vinginevyo, wala si mtu mwingine. Si yule anayesema kwa mdomo kwamba ninampenda, ninampenda Mungu. Hakusema anayesema kwa mdomo. Mdomo huo unakuja baadaye. Upendo ndilo unaonyeshwa kwa vitendo, ile ya mdomo ni baadaye. Haleluya. Tumeona mfano hapa jinsi ambavyo nilivyokuwa na Scholastica Ben na John. John amekuwa na sababu nyingi. Hebu imagine mbele za Mungu sasa. Mungu anamwambia anataka leo aje kanisani, aje afanye kazi yake.
Hapa John anasema leo nina kazi kule Uzwagi, natakiwa nikafanye, kwa hiyo sitafika. Hapo hajafanya, lakini anasema anampenda Mungu. Mungu anamwambia leo John, nataka ukawasaidie, ukamsaidia mtu fulani. Anasema naye, nenda kamsaidie mtu fulani, ana shida sana, chukua hii hela, nenda kamsaidie. Na Mungu amempa, kamfungulia mlango apata kazi, nenda chukua hii hela kamsaidie. John anasema yaani nina mambo mengi, familia yangu nataka nikanunue chakula, sina nguo, sina nini. Anakuwa na mambo mengi, anakuwa na sababu nyingi ambazo mpaka Mungu anashangaa. Mungu anasema hivi ndio John kila siku anaimba anasema Baba nakupenda. Kusema Baba nakupenda huko haitoshi. Haitoshi kusema kwamba unampenda Mungu. Kusema tu haitoshi. Inafuatana, kumpenda Mungu kunafuatana na matendo. Haleluya. Kumpenda Mungu ni nini basi? Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Unaposema unampenda Mungu ni pale unapozishika amri zake. Unapozishika amri zake. Tunaona hapa anasema kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anayenipenda. Kwa hiyo kumbe kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, sio kusema sema, sio kuzungumza, sio kuimba tu. Unaimba hivyo Yesu nakupenda, unaimba unacheza, unafurahi Yesu nakupenda, lakini kumbe hujazishika amri za Mungu. Anasema kumpenda Mungu ni kuzishika amri za Mungu. Haleluya. Kama unampenda Mungu utafanya yale ambayo anataka uyafanye. Kama unampenda Mungu utamtolea kwa bidii. Kama unampenda Mungu utaishi maisha matakatifu, maana kwa neno lake ndizo amri ambazo Mungu anataka uishi maisha matakatifu, umtolee Mungu, ufanye kazi zake kwa bidii kama unampenda Mungu. Imesema kwamba jambo la kumpenda Mungu ni kwa matendo, sio maneno mengi. Inawezekana mtu akawa na maneno mengi ya kwamba anampenda Mungu, lakini ukakuta hakuna kitu. Kumpenda Mungu ni matendo. Huwezi ukawa unasema kwamba unampenda Mungu lakini hakuna unachokifanya. Matendo yataonyesha. Mtu anayekupenda matendo yake yataonyesha namna gani anavyokupenda, sio maneno. Siwezi nikamwambia mzee wa kanisa hapa kwamba ninakupenda halafu matendo yangu yako kinyume na yeye. Matendo yangu yako kinyume na yeye. Akihitaji msaada wangu mimi nakimbia na kuwa mbali na yeye. Namwambia mzee wa kanisa kwa kweli sina nafasi. Mzee wa kanisa anapata tatizo, mimi nakuwa mbali na yeye. Matendo, yale matendo ndio yanaonyesha namna gani unavyompenda yule mtu. Hata yule mtu akitaka kujua kwamba unampenda, lakini mwambie rafiki yangu nakupenda sana, ninakupenda sana. Lakini kitakachofanya usababishe kwamba yule mtu ajue kwamba unampenda ni yale matendo anayoyaona ya kwako. Unakuwa kila wakati labda unampigia simu, unamsalimia, anapata shida, unakuwa unaambatana naye, unakuwa naye pamoja, unamsaidia. Amepata tatizo, unamsaidia, unakuwa pamoja naye kwenye tatizo. Amekuwa na shida hii, unakuwa naye pamoja. Huko ndio kumpenda, kuonyesha matendo. Lakini mtu ambaye kila wakati anakuambia kwamba anakupenda, ukipata shida yuko mbali na wewe, anakukimbia, anakusaliti, hapa hapana, huyu nitaingia kwenye tatizo. Mtu anayempenda mtu yuko tayari hata kujitoa. Biblia inasema unajikana nafsi yako. Kumpenda Mungu ni kujikana nafsi. Kuna mambo ambayo unaweza ukawa unataka kuyafanya, lakini kwa sababu unampenda Mungu na Mungu ameagiza kwenye neno lake kwamba hili jambo usilifanye, kwa sababu unampenda Mungu hutalifanya, unajikana. Lakini kwako ni kitu kizuri, unaona kwamba hichi kitu ni kizuri sana, nikukifanya mimi nakipenda. Mfano.
Disco, lakini kwa sababu ya Kristo unajikana nafsi yako na hapana, vile navyovipenda. Paulo akasema yale ambayo anayapenda anayaona kama mavi kwa sababu ya Kristo, hayathamini, lakini anajikana kwa sababu alikuwa anayapenda, lakini kwa sababu Yesu hayapendi yale mambo, Yesu hakumwagiza ayafanye, anaamua ayaache. Ulikuwa unapenda kula disco, unapenda kunywa pombe, unapenda vitu vya anasa duniani, lakini kwa sababu umempokea Yesu na Yesu amekwambia kwamba nipende, na kumpenda Yesu ni kuzishika amri zake, kufuata yale ambayo Yesu anataka uyafuate, inabidi uyaache. Ujikane useme hapana, kwa sababu ya Kristo hili sitalifanya. Tunaona kwamba mfano mzuri, mfano wa Stefano, alipigwa mawe kwa sababu ya Yesu. Pale alikuwa angeweza kumkana akatoka, akaondoka, lakini aliona fahari, aliona ni fahari. Kuna watu wengine, mtu wa pembeni anaweza akaona huyu mtu hana akili kabisa. Hata watu walipoangalia Stefano anauawa kwa sababu ya Kristo, wakasema amekubali kupigwa mawe. Hakuona shaka, hakuona huzuni. Alifanya taifa mikono yake, akamwambia Baba wasamehe, kwa maana hawajui walitendalo. Hakuanza kusema Yesu umeniacha sasa. Hapana, alijikana kwa sababu ya kumpenda Mungu, aliamua kujitoa. Haleluya! Kumpenda Mungu kuna kujitoa, mwana wa Mungu. Hauwezi kusema unampenda Mungu wakati hata kujitoa hujitoi. Kumpenda Mungu kuna wakati mwingine unajitoa hata kufa, kwa sababu unasema unampenda Mungu. Yeye Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe alitupenda, ndio kwanza akaanza kutoa, akatoa yeye wa kwanza Mungu kwa sababu yetu, akamtoa Yesu ili afe msalabani kwa sababu yetu. Kwa hiyo kumpenda Mungu lazima ujitoe. Hakuna kupenda pasipo kutoa. Huwezi ukasema napenda halafu hutoi. Sio kutoa fedha tu, hata kujitoa wewe mwenyewe. Huwezi ukasema unampenda Mungu hujitoi kwenye kazi zake. Unakuwa ni mtu ambaye unakuja ni kanisani, unakuja na kuondoka, lakini mambo ya Mungu hujitoi. Hakuna kupenda pasipo kujitoa. Lazima kama unapenda, lazima ujitoe. Mtu yeyote ambaye anapenda lazima anajitoa. Lazima anajitoa, anajitoa kabisa. Mdogo wangu juzi alinipigia simu akaniambia ana rafiki yake, alikuwa anampenda sana rafiki yake. Sasa nilikuwa na rafiki yangu ni mtu mzima. Yule rafiki yangu alikuwa ananipenda mpaka kila mtu alikuwa anajua pale kazini kwamba anapendwa na mama. Akasema, alikuwa ananiambia mara nyingi, yaani mama ananipenda. Akipika chakula kile kama nimechoka, anakuambia acha usipike. Na yeye anafanya kazi pale pale, acha usipike, napika mimi. Anamletea, anajitoa kwa ajili yake, anamletea chakula. Anakuwa wakati mwingine anajitoa, anaenda hata kwake kwenda kumuona. Yaani hata wako kazini, amefika kazini anakuta geti limefungwa, akibisha tu, wa kwanza kwenda kumfungulia mlango alikuwa ni yeye. Wako wengi mle ndani, lakini kila anapofika alikuwa wa kwanza ni yeye kwenda kumfungulia mlango. Ni kwa sababu alikuwa ana upendo, anajitoa kwake. Wengine wamekaa, yeye anajitoa. Wengine hawamsaidii kupika, yeye anamsaidia kupika. Sasa juzi akanipigia simu akaniambia rafiki yako amefariki, ameugua tu ghafla, amefariki. Yaani mimi nimeshindwa hata kuendesha gari. Nimeshindwa kabisa, wamenisaidia. Halafu nimetoka ofu, niko ofu. Lakini sasa na siku tatu sijalala. Ila siwezi kwenda kulala na rafiki yangu amefariki, lazima niende nikamwone. No, ni ule upendo. Alikuwa ananiambia ule upendo aliokuwa nao. Anaona hapana, nimechoka, nina siku tatu sijalala, lakini lazima niende. Kwa hiyo upendo lazima kujitoa. Pamoja na kwamba amechoka sana, ana usingizi sana, lakini kwa sababu ya ule upendo alionao kwa rafiki yake, akaona hapana, sitakwenda kulala, lazima nitakwenda kwenye msiba wa rafiki yangu. Kwa hiyo kwenye upendo, kama unampenda Mungu, upendo lazima ujitoe. Hakuna kupenda, huwezi ukasema unapenda alafu hujitoi. Ndugu yangu, hakuna kitu kama hicho. Hata kama una rafiki unamwambia nakupenda alafu hujitoi kwake, huo sio upendo. Huo sio Mtu mmoja ambaye rafiki yangu, nilikuwa na pikipiki. Nilipokuwa na pikipiki, ile pikipiki iligonga gari. Ilipogonga gari ilikamatwa ikapelekwa polisi. Walipeleka polisi, nikafika kule mwenye gari, tulikuwa tuna jirani tunafanya naye pale idara ya maji wakati bado tuko kule chini. Nilimbembeleza na yule dada, aliniambia nataka nilipe 200,000. 200,000 sikuwa nayo. Nikambembeleza sana. Nikamwambia nisaidie, nitafute hizi hela, nitakulipa, nitanunua kifaa kilichoharibika. Akaniambia haiwezekani. Akasema hapa hamtatoka mpaka utakapolipa hizo pesa. Nilikaa nikawaza sana. Hela sina, nafanyaje? Lakini alitokea mtu mmoja rafiki yangu, alikuja pale, alilipa zile hela zote. Alijitoa akatoa zile hela, nyingine nikamalizia. Nikaona jinsi ambavyo amejitoa kwa ajili yangu. Tumekwenda muda mfupi, yule mtu alipata shida, aliugua. Alivyougua, shida aliyokuwa nayo itakiwa asafirishwe apelekwe Dar es Salaam akatibiwe. Alipelekwa kule Dar es Salaam kutibiwa. Yaani moyo wangu, kwa sababu ya ule upendo aliokuwa nao kwangu na mimi nilikuwa nampenda, moyo wangu uliumia sana. Sasa nikawaza, huyu mtu wametafuta gari wamtoe hapa wampeleke Dar es Salaam. Huyu mtu kwenye gari hawezi kufika Dar es Salaam. Akienda na gari hatafika. Nilijaribu kufight nifanye nini? Yaani nilikuwa nachakata ndani yangu, nifanye nini ili huyu mtu aende Dar es Salaam atumie ndege asiende kwa gari. Nilijaribu kufanya kila namna, napiga simu, jamani, huyu mtu hawezi kupanda gari. Atalala tu. Tutamweka kwenye gari, tutamwekea godoro, atalala. Atafika. Sema kwa namna hali alionayo, ninavyomuona, hawezi, wameng'ang'ania huyu mtu atapanda kwenye gari na atalala atafika Dar es Salaam. Lakini nilichakata, nilitafuta, nilifight mpaka nitafute namna. Nikamwambia tutatafuta hela mpaka tutapata, na utatoka hapa kwa ndege, utakwenda kwa gari. Sina hela lakini utakwenda kwa ndege. Tulitafuta hela mpaka hela ya ndege ilipatikana. Ilipatikana hela ya ndege, ikabidi sasa wale watu wengine waliona hela ya ndege yeye kwenda ipatikana, walitafuta hela nyingine kwa ajili ya mke wake aende naye. Kwa hiyo yani inaonekana kwamba ni jinsi gani yeye alivyonifanyia mazuri, na mimi kwa sababu ule moyo niliokuwa nao kumpenda, ile jinsi ambavyo alifanya kwangu, na mimi nikasema hapana, haiwezekani, lazima yani ule moyo ule kupenda, unapenda mpaka unatafuta kitu ufanye nini ili kumtoa mtu kwenye tatizo. Sio mtu anapoingia kwenye tatizo wewe unakuwa na rafiki yake unasema hizi gharama siziwezi. Kwa hiyo mtu unajitoa. Unapopenda mtu lazima ujitoe. Kuna wakati mwingine unajitoa hata unakula hasara. Unajitoa hata unakula hasara. Hiyo hela nilikuwa nimekopa nifanyie kitu fulani, lakini nilikubali kula hasara, nikatoa hela kile kidogo, nikatafuta nyingine ili kwamba yeye aende. Kwa hiyo unakula hasara kwa sababu unampenda mtu, una upendo wa dhati kwa mtu. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kuna wakati ambapo tunatakiwa tujitoe kwa Mungu, hata kama unaona hichi kitu na kwenda kula hasara na kwenda kupata hasara, lakini kwa sababu ya upendo unaamua kujitoa. Nimesema upendo, hakuna kupenda pasipo kutoa. Unapojitoa unajitoa moyo wako. Ndio maana Biblia imesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote. Unajua kupenda unachukua moyo, roho, akili na nguvu zako. Kupenda kunachukua hivyo vitu. Ndio maana Mungu akasema upende kwa moyo, kwa roho, kwa akili zako na nguvu zako. Ndicho ambacho Mungu amesema. Kwa sababu kupenda kuna gharimu. Unapotaka kupenda mtu au kumpenda Mungu kuna gharama, kuna kugharimu. Kwa hiyo ni vizuri unapotaka kusema kwamba ninampenda Mungu, ujichunguze kwamba ninampenda Mungu, ninafanya kile Mungu anachokitaka, ninajitoa kwa Mungu, ninafanya yale ambayo Mungu anataka niyafanye. Wana wa Mungu, tungekuwa kwamba tunafuata yale ambayo Mungu anataka au tunampenda Mungu kisawasawa, hakika sidhani kama hapa kanisani kanisa lingekuwa linafungwa. Hapa pasingekuwa panafungwa, kwa sababu kuna watu Mungu anasema nao, lakini kuna mtu ni mkaidi. Nenda sasa muda kwenda kanisani sasa hivi, nenda kanisani kaombe, lakini mtu anaona nina shughuli zangu, ngoja nifanye Mwenzangu, na mambo mengi, mambo haya yatakwenda. Mungu anasema naye, ni wakati wa kwenda kanisani kufanya hivi, ni wakati wa kufanya usafi. Yaani haya mambo, kama mtu anampenda Mungu kwa dhati, hapa kanisani kusingekuwa na sijui matangazo wa usafi ndio usafi. Hapana, watu wangekuwa wanakimbizana kwa sababu wanajua anajitoa, niache kwanza vya kwangu nifanye vya Mungu. Anajitoa kwa sababu anampenda. Ukimpenda mtu, unajua kuna ule upendo ambao ule upendo labda mume na mke, anampenda mke wake, anampa hata anaweza kujitoa hata gari. Mtu anasema yaani huyu mtu ana hali ngumu, lakini ona alichokifanya ni kwa sababu ya upendo. Mtu anatoa kwa sababu amependa kutoka ndani, anatoa ule upendo wa kutoka ndani. Lakini mtu ambaye kama huna upendo wa kutoka ndani, huwezi ukala gharama kwa ajili ya mtu. Hupendi Mungu, huwezi ukaamka asubuhi alfajiri kuja kanisani hapa kwa sababu hupendi, huwazi, humwazii Mungu. Huna muda wa kuwaza kazi ya Mungu itaenda vipi. Yaani muda mwingi unawaza mambo yako, unawaza kazi zako, unawaza shughuli zangu zitaenda vipi, nitaamka saa 11 nioshe vyombo, nipike, nifanye hivi, lakini huwazi kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kumpenda Mungu hakuko ndani. Huwazi niamke asubuhi alfajiri, labda niombe, niombe kanisa, niombe mambo. Muda mwingi unawaza, kwa sababu kile unachokipenda ndicho utakiwazia. Haleluya. Kama ni kazi yako unaipenda zaidi ya Mungu, ndiyo utaiwazia sana, ndiyo utaiwazia mno. Kila wakati utakuwa unaiwazia kwamba niamke asubuhi nifanye hivi, nifanye hivi. Lakini kile unachokipenda kila wakati utakuwa unakiwazia. Hutataka kile kitu kiharibike, hutataka kile kitu kiharibiwe. Utakuwa unawaza, yaani utakuwa unaona kwamba hakuna mtu anayeweza akafanya kile kitu vizuri. Kama ni usafi kanisani, utakuwa unawaza hakuna anayeweza kufanya usafi vizuri. Kama ni kuomba, utakuwa unawaza hakuna anaweza kuja nikaombe, hata kama kina fulani wameenda na mimi ngoja niende nikaombe, kwa sababu unapenda kufanya kile kitu kutoka ndani. Unakuwa unawaza. Ni sasa unakuwa na mtoto wako. Unapokuwa na mtoto wako, hata anapopata shida kule uliko, unatamani ungelikuwa huko hapo ili umsaidie yule mtoto. Unaona hata wale watu wanakuambia tuko naye, hakuna shida, huamini kwa sababu ya ule upendo ulioko ndani, unampenda kutoka ndani. Sasa unaona kwamba ningekuwa mimi niko pale, hili lingefanyika. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kujitoa, mwana wa Mungu ni kujitoa, unafanya kile ambacho ni cha Mungu. Haleluya. Tukiangalia kitabu kile cha Mathayo 15:8. Mathayo 15 mstari wa 8.
Heshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi.
Wananiheshimu kwa midomo yao. Yaani unamwambia Mungu nakupenda kwa mdomo, Kwa mdomo, ila moyo wako uko mbali. Lakini pia nasema inataka upende Mungu kwa moyo wako. Unasema tu kwamba nampenda Mungu na mheshimu Mungu, lakini moyo uko mbali. Mtu ambaye moyo wake hauko mbali na huyo anampenda Mungu, hawezi akaacha kazi ya Mungu ikaharibika, hawezi akaacha kufanya yale ambayo Mungu anataka kuyafanya, kwa sababu husemi kwa midomo. Yesu wananiheshimu kwa midomo tu, wanasema nampenda Mungu na mheshimu Mungu, lakini mioyo yao iko mbali, haifikiri fikiri mambo yangu, haiwaziwazi mambo yangu, kwamba pale kanisani hakuna kitu fulani natakiwa nikifanye, kitafanyikaje? Hata kama huna uwezo wa kukifanya kile kitu, lakini umekiona kwamba kuna kitu ambacho hakiko vizuri, lakini Mungu amekuonyesha, ili ukiwazewaze, ukifikiri fikiri, utafute namna gani, na kama unampenda Mungu kweli, hakika hicho kitu kitafanyika. Hata kama huna pesa, utatafuta namna ya kufanya hicho kitu kifanyike. Lakini kama ni kwa midomo, huwezi ukawa unaweza mambo ya Mungu. Utakuwa unafikiri ya kwako. Tunaona kwamba hapa tunampenda Mungu. Yeye anasema tumpende Mungu kwa moyo wote. Kumpenda Mungu kwa moyo ni kufanya pasipo Kulazimishwa, yaani hiari yako. Huko ndiko kumpenda Mungu kwa moyo wako. Unafanya pasipo kulazimishwa, kwa hiari yako, yaani una hiari. Unakiona kitu, unaamua. Labda mtu alivyoona hii madhabahu, kanisa halina madhabahu, kwa sababu ya kumpenda Mungu akasema nimeona kanisa halina madhabahu, lakini sina pesa au na hela kiasi fulani, sasa nitakachofanya nitatengeneza madhabahu. Yaani kile kitu mtu anakifanya kwa moyo, yaani kwa kumpenda Mungu anaamua sasa naamua kutengeneza madhabahu. Yaani hapo amempenda Mungu, hakuna aliyemlazimisha, hakuna aliyemchangisha kwamba sasa tuna mchango wa kwenda kuchangia madhabahu. Aliamua akasema nataka nitoe madhabahu, kwa sababu aliona hapa madhabahu hii hainifurahishi. Aliangalia akaona hii madhabahu sio hadhi ya Mungu ninayempenda. Mungu wangu hawezi kukaa kwenye madhabahu ya vile iliyo pale. Akaona hapana, nitafanya, nitahakikisha nitatengeneza madhabahu. Ndivyo ambavyo wana wa Mungu tunapaswa kumpenda Mungu. Unaona, hata kama una uwezo kidogo, labda kuna maua nataka nipeleke kanisani, pale hapajakaa vizuri, nitatafuta hiyo hela nitaikusanya mpaka nihakikishe nimeipata ili nifanye kile kitu, kwa sababu ya kumpenda, kwa sababu anampenda Mungu. Haleluya. Kuna mwingine aliona kwamba ni vizuri akanunua meza, kwa ile meza iliyokuwa inakaa pale haina haja ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu anapenda vitu vizuri. Ukisoma Biblia, Mungu anapenda vitu vizuri, anapenda vitu vya dhahabu, anapenda vitu vizuri. Ndio maana wakati mwingine anasema ninyi mmekaa katika nyumba nzuri, ili hali nyumba yangu imekaa katika kuharibika. Kwa hiyo Mungu kumbe anapenda vizuri, kwa sababu anampenda. Akaona hapana, ile meza sio hadhi, sio hadhi ya Mungu. Mungu hawezi, pale ni mahali pake, hawezi kukaa kwenye meza namna hiyo. Kwa hiyo mtu anafanya, yaani tunasema kwamba kumpenda Mungu kwa moyo, ule moyo unajitoa. Kumpenda Mungu kwa moyo ni kujitoa. Haleluya. Unajitoa bila kulazimishwa, kwa hiari yako. Unakuwa unafikiria mambo ya Mungu, unawaza ni namna gani nitakavyofanya, ni namna gani nitatenda. Haleluya. Mimi juzi nimeshangaa Mungu ameweka kitu fulani ndani yangu. Nilikuwa nawaza sana juu ya kitu fulani hapa. Nikienda nikakiulizia nikaambiwa 150,000. Lakini nikamwambia mchungaji, nitahakikisha nimekinunua. Maana kila wakati kinaniwazisha, yaani nakaa nakifikiria. Nikikaa hivi kinakuja, nakiwaza, nakifikiria, nakiwaza. Kwa hiyo unapokuwa unakiwaza yani kitu unapenda Mungu, utakuwa unawaza vitu vyake, utakuwa unawaza kazi yake, unawaza kazi ya Mungu inaendaje, inaendaendaje. Hapa sioni watu wanakuja kanisani. Kuna watu ambao hawaji kanisani. Wamekuja Jumapili, Jumapili nyingine hawajaja. Kwa nini hawajaja? Unasema jamani, hapa sitalala, nitakwenda kanisani kuomba mpaka hao watu waone wamekuja. Huko ndipo kumpenda Mungu. Unajitoa kwa ajili ya Mungu, unaacha kitanda, unaweza unajisacrifice, unaacha kitanda, unaacha mambo yako nyumbani. Wakati mwingine unaacha shughuli zako za muhimu kwa sababu tu unampenda Mungu, ili kwamba Mungu aone namna gani. Maana amesema atakayenipenda atazishika amri zangu, atafanya kazi zangu. Kwa hiyo atapenda, nipende kwa moyo wako wote. Kwa hiyo kama kumpenda Mungu kwa moyo wako wote ni kufikiri fikiri kazi za Mungu. Kila wakati moyo wako unakuwa kwa Mungu, unawaza pale kanisani au unawaza kazi ya Mungu. Kuna watoto yatima, nitafanya nini kwa ajili ya wale watoto? Kuna watu ambao hawana maisha yao ni magumu, nitafanya nini kwa ajili yao? Unakuwa unawaza kuna kitu ambacho Mungu amekupa unakiwazia. Wakati mwingine tunakuwa tunapuuzia. Mungu anaweza kukupa kile ukawa unapuuzia, hutaki kufanya, hutaki kufikiria, kwa sababu humpendi, kwa sababu humpendi kwa moyo wako wote. Lakini ukiamua kumpenda Mungu kwa moyo wako, unakuwa ni mtu wa kufikiria na kufikiria ni jinsi gani nitaifanya kazi ya Mungu, ni jinsi gani nitafanya hichi, ni kwa kujitoa. Sio kunajua wakati mwingine mambo mengine tunalazimishana. Wamama labda njooni kwenye ibada ya wamama, kwa kulazimishana, kwa kusukumana. Kazi ya Mungu, ukimpenda Mungu hatutasukumana. Tutakuwa hapa tunapishana asubuhi, mchana, usiku, kwa sababu watu wameamua kumpenda Mungu. Wana wa Mungu, ni wakati wa sisi kuamua kumpenda Mungu. Tusikae kwa kusukumana. Unakaa ibadani Mko naye, yaani hakuna muda wa kuwasiliana, huyo sio rafiki, na huyo rafiki hakupendi. Hivi na rafiki yako unasema na rafiki yangu, hata kama yuko Dar es Salaam, hata kama yuko Marekani, lakini hakuna mawasiliano na yule rafiki, hakuna upendo hapo. Mnakaa mwaka mzima hamjawasiliana, hakuna upendo. Marafiki huwa wanapenda kushare, wanakaa wanashare, wanaweza wakakaa hata siku nzima. Mtu mmoja akaniambia, mimi nilikutana na rafiki yangu, tunakaa hata, yaani tunaongea hata usiku kucha, hatulali, kwa sababu unashare, unampenda, unamweleza naye anakueleza, mnaelezana kwa sababu mnapendana. Roho, haleluya, ni kupendana kwa roho. Yaani unakaa na Mungu, mnakaa na Mungu, mnashare na Mungu, mnazungumza na Mungu, unafanya ushirika wewe na Mungu wako, unamwabudu Mungu, unamweleza Mungu jinsi alivyo, alivyo mwema, alivyo mzuri, unamwambia kwa maneno. Yaani unakaa, unatenga muda, unapata muda mzuri wa kukaa na Mungu. Hapo utakuwa unampenda Mungu. Hata kama humpendi Mungu kwa roho yako.